Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi Muhammadur Rasulullah la quwwata illa billah. Bismillahi ala dini wa nafsi. Bismillahi ala ahli wa mali. Bismillahi ala kulli shay'in a'tanihi rabbi. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu zangu, wazee wangu, nitambue uwepo wa DC wetu, katibu tawala, waheshimiwa wenye viti, mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Dodoma na wenye viti wote mlioko hapa, na mashehe na viongozi mbalimbali wa dini na chama na serikali. Nimesimama mbele yenu kwa majonzi makubwa sana. Yaani tunakosa maneno ya kusema kwenye msiba huu, hasa sisi wa Masasi tulipopokea taarifa ya kifo cha ndugu yetu. Kondoa mzima ilihamia Masasi wiki moja na nusu iliyopita, na mimi nikiwa mwenyeji wao. Kwa kweli jana tulipopata taarifa hii Masasi imezizima. Mheshimiwa DC wa Masasi, mkurugenzi na waheshimiwa madiwani wa Masasi wanatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki kutokana na hiki kizito ambacho kimetukuta. Hatuna cha kufanya kwa sababu tayari Allah amemkadiria. Kwetu sisi ni kuongeza dua kama mashehe walivyosema. Lakini yanapotokea umauti, basi sisi kwetu inakuwa ni ibra na mazingatio. Ndio maana Mwenyezi Mungu alitukumbusha kwenye hadithi al-Qudusi akasema, ewe mwanadamu, lau kama ungalijua kiwango chako cha umri kilichobakia, kilichopungua bimaana kilichobakia, ma tarakta dunia wa ma fiha, basi ungeacha dunia na vilivyomo ndani yake kushughulika navyo, ukawa unashughulika na moja tu la kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini maadamu Mwenyezi Mungu ameweka pazia baina ya sisi na hayo, na ndio penye uwezo wa Allah, we na mimi hatujui. Inawezekana kusema huku mimi nisirudi Masasi nikazikwa Kondoa. Lakini waumini wa kweli na Waislamu wa kweli wanapofikwa na misiba lazima wayakinishe mioyo yao, na Mungu anawapenda pale wanaposema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunatoa pole kwa makamu mwenyekiti wa halmashauri kwa mzigo mkubwa uliokuwa nao sasa wa kuiongoza baraza. Lakini Mheshimiwa DC, najua umepanga mambo mengi na mwenyekiti huyu ukiwa Masasi na mkurugenzi, lakini mipango hii ilikuwa ya kwetu sisi, sio mipango ya Mungu. Na hatuwezi kusema kama pengo lake haliwezi kuzibika, sio kweli, utakuwa unafiki. Pengo litazibika, kuna watu watajaza, wataendelea na safari, lakini inawezekana wasifanye kama alivyofanya yeye. Ila tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Tunakosa maneno ya kusema. Unajua si wanasiasa, wakati mwingine unaweza kusema maneno mengi sana, lakini kwenye misiba hii na hasa huu ambao msiba unakuja ghafla, unakosa maneno ya kusema. Kiukweli tuendelee dua, tuongeze dua kumwombea ndugu yetu. Na sisi wana Masasi tumesikitishwa sana, yani kwa kiasi kikubwa tumefikwa sana na msiba huu. Ndio maana nilipopata taarifa jana tukakaa na Mheshimiwa DC, mimi nimetoka nimetembea na usiku, manake niko hapa Kondoa leo kwa sababu ya unasaba tulioweka wa karibu baina ya halmashauri ya Kondoa zote mbili na Masasi. Niwaombeni wanakondoa tuendeleze mshikamano huu. Kufa kwa Sheikh Abdallah isiwe ndio mwisho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.